Hivi unawezaje kutoka nyumbani na kwenda kwenye nyumba ya ibada kumwomba Mungu tuachane? Unawezaje kutoka nyumbani na kwenda kumshirikisha Mungu mambo yetu?
Adam, hujatambua makosa yako.
Hawa, makosa yangu mimi usitake kunigombanisha mimi na Mungu wangu.
Kaka, mi sipendi wala sipendi. Wewe sema una shilingi ngapi tumalizane.
Nimemwomba Mungu tuachane.
Umemwomba Mungu tuachane?
Ndiyo, tuachane.
Kivipi?
Ongea na Mungu. Ee Mungu, nione na mimi, nipe kama unavyowapa wengine. Na kuomba Baba, unipatie mwanaume mwenye upendo wa kweli, mwanaume atakayekuwa mume wangu, atakayeniridhia mimi katika shida na raha, asiwe kama wanaume wengine wanaopita tu na kuondoka. Baba, nimechezewa sana, inatosha sasa, inatosha. Sina kimbilio jingine, nimekurudia wewe, kwa maana wewe ndiye muweza wa yote. Ulisema nikuite kwenye shida, nawe utanisikia. Nami nakuita Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na kuomba Baba usikie kilio changu. Unapozuru wengine usinipite. Ninakuomba Baba, ninakutumainia wewe peke yako. Nisimamie Baba, sikiliza haja ya moyo wangu, jibu kilio changu, ganga moyo wangu. Na kuomba Baba, unipe haja ya moyo wangu. Amina. Adam, siamini kama nimekupata wewe, kwa maana nimeteseka sana na mapenzi. Wanaume wengi walikuwa wakija kwangu wananichezea na kuondoka. Kiukweli hiyo hali ilikuwa inaniumiza sana. Hii ikapelekea kujiuliza kwamba nina kasoro gani kwenye maisha yangu, lakini namshukuru Mungu, yeye hakuwahi wala hachelewi, akaniletea mtu sahihi. Nashukuru Mungu kwa kukuleta kwenye maisha yangu na kukubali kuwa mwenza wangu wa maisha.
Hawa, kwa hilo ondoa shaka. Na hata mimi pia nimeteseka kama wewe ulivyokuwa unateseka. Na mimi namshukuru Mungu kanijibu maombi yangu. Nimekupata wewe. Kamwe sitokuacha. Nakupenda sana Hawa.
Nakupenda pia Adamu.
Ujio wako kwangu kwenye maisha yangu ulikuwa ni sawa na mlemavu wa miguu, siwezi kutembea bila magongo. Wewe ndio lulu wangu na mimi ndio kanumba wako. Nitakuwa na wewe mpaka uniue. Uzuri wako ni mfano hai ambao unahitaji kuigwa na wale wote ambao wanahitaji kuwa wazuri. Wewe ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu. Nakupenda.
Nashukuru na ninafurahi kusikia hivyo. Wewe pia kwangu umekuwa kama kielelezo, na pia nashukuru Mungu pia kwa wewe ujio wako umefanya kitu kikubwa kwenye maisha yangu, na nashukuru Mungu kwa kuniheshimisha. Kiukweli Mungu kanifuta machozi.
Samahani.
Bila samahani.
Mbona uko peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu nani?
Namaanisha mpenzi wako.
Hapana, mimi niko single, sina mwenzangu.
Dada, hebu acha kunidanganya basi. Mwanamke mzuri kama wewe ushinde kuwa na mwenzio? Ngoja nikwambie kitu. Unajua binadamu ili akamilike, aitwe binadamu, lazima awe na mwenzake. Hebu niambie ukweli, mwenzio yuko wapi?
Kwani ni lazima?
Labda nisikupotezee muda wako. Mimi kiukweli nimekuelewa, nahitaji kuwa na wewe.
Sawa, una shilingi ngapi?
Dada, shingapi kivipi?
Kaka, mi sipendi wala sipendwi. Wewe sema una shilingi ngapi tumalizane.
Kwa hiyo kumbe shida ni hela.
Ndiyo.
Basi hilo ondoa shaka. Hapa ndo benki kuu. Nitakupa pesa unayotaka.
Sawa, tuondoke.
Mambo.
Poa.
Umetoka ibadani?
Ndio, nimetoka ibadani.
Umeniombea?
Ndio, nimekuombea.
Umeniombeaje?
Nimemwomba Mungu tuachane.
Umemwomba Mungu tuachane?
Ndio, tuachane.
Kivipi?
Jana wewe umenichiti. Mimi nimeoteshwa kwenye ndoto kwamba unanichiti. Na sasa ndipo unapotokea. Adam, unasahau. Mimi nakosa nini? Na kingine, hukufikiria hata agano letu. Ukashindwa hata kunifikiria mimi. Ukashindwa kufikiria maumivu niliyoyapitia. Hii ni dhahiri kwamba wewe huna upendo wa dhati. Nimemwambia Mungu atutenganishe, kila mtu akae kivyake. Nimejuta sana kukutana na wewe. Kiukweli umeniumiza na kunivunja moyo kwa kiasi kikubwa sana.
Hawa, hivi hayo unayoongea ni wewe ndo unaongea au kuna mtu amekupandikiza hayo maneno ili uje uniambie mimi? Umechanganyikiwa? Mbona kama sikuelewi unachokiongea? Hivi unawezaje kutoka nyumbani na kwenda kwenye nyumba ya ibada kumwomba Mungu tuachane? Unawezaje kutoka nyumbani na kwenda kumshirikisha Mungu mambo yetu?
Adam, hujatambua makosa yako?
Hawa, makosa yangu mimi usitake kunigombanisha mimi na Mungu wangu. Mimi nimekukosea ndio, ongea na mimi kwanza. Sio unatoka hapo unaenda kunigombanisha mimi na Mungu. Unanikosea ujue. Haupaswi kufanya hivyo. Unajua kabisa mimi ndio nimekosea. Kwa nini usinifuate mimi na ukaongea na mimi? Kwani mimi nashindwa kujirekebisha? Alafu unatoka hapa moja kwa moja unaenda kwenye ibada, unaenda kumuomba Mungu, unaenda kuongea naye eti mimi na wewe tuachane. Na unaona kabisa ni kitu kizuri. Na umefurahia kabisa kwamba Mungu akujibu maombi yako kwamba mimi na wewe tuachane. Una akili kweli wewe? Hivyo ndo ambavyo watu wanajenga mahusiano yao. Nimekosea mimi, ongea na mimi. Sio unatoka hapo unaenda kushtaki kwa Mungu.
Bado hujatambua makosa yako.
Hawa, naomba unielewe. Najua kweli mimi nimekukosea, lakini hukupaswa kufanya hivyo. Naomba unisamee, sitarudia tena.
Ongea na Mungu.
Hawa, naomba unisamee.
Ongea na Mungu.
Hawa, nisamee.
Adam, ongea na Mungu.
Baba, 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 nimekuja mbele zako. Wewe ndiye muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Wewe ndio mwanzo na mwisho.
Wewe ndio Alfa na Omega. Baba, naomba unisamehe kwa makosa ambayo nimeyafanya kwa mwanamke Hawa. Najua nimekukosea wewe, na pia nimemkosea Hawa, mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke ulionichagulia mimi niweze kuishi naye. Najua nimemkosea sana. Baba, mimi ni binadamu, sijakamilika. Nipo mbele zako kukuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimeyafanya kwa Hawa, mwanamke wa ndoto zangu. Naomba umfanye Hawa turudi kama zamani. Tutimize mipango ambayo ulikuwa unahitaji tuitimize. Tufunge ndoa kama ambavyo unataka binadamu tuishi. Baba, ni wewe tu wa kuweza kulimaliza hili. Baba, naomba uyajibu maombi yangu. Wewe pekee ndio wa kuweza kuyasuluhisha matatizo yangu. Amina. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, umenipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Adam, nimekusamehe kama Mungu muumba alivyotuagiza. Mimi ni nani nishindwe kukusamehe? Nimekusamehe Adamu wangu.
Hata mimi nimekusamehe Hawa. Enyi watoto wangu, Adamu na Hawa, msiogope. Kila mlicho nacho kinatoka kwangu. Mnapotamani, mnapohitaji, niambieni. Mimi ni baba yenu, nitawapa kadri ya mapenzi yangu. Msitafute mbali, mimi nipo.